Tunapaswa tukucombattre sababu napenda kuharibu nchi yetu, na tutakucombattre. Hapana sisi wenyewe, tutakucombattre chini ya uongozi wa FARDC. Na ndio maana mkongomani yoyote anapaswa kusimama sababu ya kuchunga eneo ya Kongo. Adui haiko, mimi nasemaka wazi kama adui haiko kabila fulani, adui haiko kabila fulani. Hata leo ukienda kwa M23 utakuta kabila zote ziko kule. Nasema bongo? Hakuna Wabembe, hakuna Washi, hata Wakongo wakule Kongo wakuli chini nani Bakongo wako, na wote wanatembezwa na nani? Wanatembezwa na Kagame kule kwa kuja kuangamiza nchi yetu huku. Eske tutaacha tu hivi tucroiser tu? Lakini sasa watu wabaya wale ambao mimi nilisema wa brebis égarées, uliye kufata adui, munielewe vizuri, uliye kufata adui wanafata mtu fulani, uliye kufata adui wanafata kabila fulani. Tuliviona, tuliwahi kuviona hata wakati wa Songa Mbele, paske hii situation ilianza wakati ya Songa Mbele. Batu ba mawazo mubaya, batu wa mawazo mubaya walikuja angamiza watu hapa, na watu wa mawazo mubaya walitoka hapo kwenda kuangamiza watu huku chini. Nadhani iko vile na ile, kama hatujakuwa na ukweli miongoni mwetu, sisi tunaogopa Mungu. Kama hatujakuwa na ukweli, sababu Mungu anapenda haki na ukweli, haki na kweli. Useme ukweli, kitu unasema ndani ya roho yako ikuwe ya ukweli, isikuwe mimi sipendaki hypocrisie. Vitu ya kwenda hivi à gauche à droite, à gauche à droite, hapana. Huku kama utapata habari conseiller, nilishaka fungisha Babembe ba mingi tu huku chini na kuwapeleka. Nadhani colonel angekuwa hapa. Wabembe wengi tu wa ndugu zangu, kuona huku hivi anaingia musiasa ya adui, funga peleka. Mimi napeleka sababu huyu anatafuta kuharibu nchi yetu. Bandugu yangu mimi niko nalaumika mpaka leo sababu kupeleka wandugu hivi beko Ndolo ba mingi benye mimi naisha peleka waharibifu. Kama mtu ni mharibifu, hatutachagua huyu ni kabila fulani wala huyu ni kabila fulani, kadiri vile anasema hapa, sababu kabila zote ziko ndani za uharibifu. Ndio maana mimi nasema tukue wazi, tuseme ukweli, tusiingie mumambo ambayo isiyo stahili. Tusimame kwenye msimamo wa kusaidia serikali yetu iko ndani ya kutafuta amani, na sisi tutafute amani. Uongo uishe. Kuna mtoto mmoja anaweza kuja hapa anakamata ng'ombe ya mtu akutumwa na mtu, lakini ngine mtu atasema oh no, ni basoda ya kutumba wale wanakuja. Il est vrai que mimi ndio na gérer wazalendo bote mu province ya Sud Kivu, lakini sasa mubale batu akili inapishana. Ile ni neno la kwanza nilipenda kusema. Neno la pili napenda kusema hapa, munaona hii mikutano hii, nasikia gisi conseiller anasema pale iko vizuri sana, selon mission iko nayo. Tusikilizishe batu wenye hapa Bibokoboko, population ya hapa, na pia tusikilizishe population ya kule chini, sababu tujenge kitu cha kudumu. Tusidanganyane hapa sema no, tunawaambia mimi siwezi barassurer sema na barassurer hapa, mkishuka kule inyapate problème. Hivi niko nasema hapa, siwezi kuwarassurer ila sema no, mtu atoke hapa ende kule hakuna problème. Il faut tuhakikishe.
Kupitia communauté zetu zote tuhakikishe hii message, tuvulgariser hii message hata kwa wazalendo wote na kwa vijana wetu wenye kuwa hapa juu pia. Hapa napo kuko wengine hapa, kama hakuna sava wako mzee pale anasema wako, mwana anasema hakuna, hapa anasema wako. Kunaweza kuwa vijana wengine hapa. Kwa hiyo mimi nitawaambia neno moja, nitawaambia neno moja. Colonel iko hapa, tusikilizane kwanza. Colonel iko hapa, iko témoin. Mimi nienda kuambia sema no, kuko groupe moya wazalendo wenyewe wanatafuta kupita vile waingie quelque part anu, quelque part anu hapa. Mnajua anu ha? Wanapenda wajikwense pale wakuja wakamate ngombe hapa. Colonel, sikukwambia hivi? Tukasema ifu tufuatilie ile pour que ile kitu isikue. Mimi huyu. C'est-à-dire mimi napendaka kusema neno moja na tuhakikishe ile neno nasema ikuwe ya kweli, isikuwe ya uongo. Na isikuwe ya hypocrisie. Hatupendi ile. Tuliishi siku mingi, tuliishi. Songa Mbele ndio ilikuwa na mambo mingi. Vita ya Songa Mbele ya AFDL ndio ilikuwa na mambo mingi na kuvuruga amani yote yenye ilikuwa ikavuruga. Na Songa Mbele ilikuja na watu tofauti. Msonga Mbele mulikuwa Babembe, Msonga Mbele mulikuwa makabila ingine yote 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 ilikuwa ndani ya ile mouvement ya Songa Mbele. Na ndio ilikuja haribu kila kitu. Watu wakauana, sisi tukauana sisi kwa sisi. Ni kitu ambacho Balueche walikuja hapa baada ya kukamata Kinshasa kule, walikuja kufanya pia mikutano kama hii. Kama hivi ndugu anakuja hapa. Walifanya mikutano kama hii. Lakini haikuabutile kikitu. Tena watu walienda kuunda vingine tena vya kuharibu ile yenye Balweche walijenga wakati ya mzee Laurent Désiré Kabila. Haikukuwa hivi. Balweche wakutembea hapa na watu wengine na ba chara chara, si chara chara. Garçon moya hivi wa nyara nyara. Nyarkos. Walitembea hapa. Afu ile kitu kama tutajenga kitu, tujenge kitu vraiment cha kukomala kenye akitafanya hasara kule mbele. J'ai dit et je vous remercie. Asante sana.